Pale. Alafu kaja ukamwambiaje vile?
Bwana, kwanza Mkola sio mtu wa Mungu wala yani ule mtu wa kuact act yani.
Anapenda kuchamba.
Yani ana act act, yeah, mtu wa kuact. Ushenzi wake mwenyewe anaujua, hata Mungu mwenyewe anaujua. Na Mungu ndo anajua nani mtu wa Mungu au nani mtu wa kweli au nani mtu sahihi kwake.
Miongoni mwa fight ama miongoni mwa tukio ambalo mabondia wengi wamekwenda kupima, ila fight yenu imeonekana kwa imeshika hisia za mashabiki wengi. Kwanza hii tukio unalizungumziaje na vile vile umejipangaje Watanzania ambao wote wamekusanyika hapa usije kuangusha siku ya kesho?
Kwanza unajua Watanzania wameshtushwa sana na nimpongeze tu mpinzani kwa sababu amekuwa mtu wa kuongea ongea, kuchamba chamba, kuchamba chamba kwake pia imesaidia kuikuza fight yetu. Lakini nimwambie tu kitu kimoja kwamba yeye amewekeza sana kwenye kuchamba. Sisi tushafanya yetu, tushamaliza. Kwa hiyo nimwambie kwamba muda ndo sasa hivi yani. Yani hapa alipo kama kuna kitu hajakifanya basi ujue ndo hajakifanya na hatokifanya. Kesho naenda kumfundisha boxing. Yeah.
Ile kauli ambayo anasema mpinzani wako kwa wewe umetumwa na Ibra, kuna uhalisia wowote?
Bwana, wewe mwenyewe umeona mimi nimekuja na timu yangu, sema yeye kwa sababu anapenda kuzungumzia watu, kashazoea ni shangingi kuzungumzia watu. Mimi nimekuja na timu yangu, Ibrahim Class ni brother, siwezi kumpinga. Sometimes naenda nachukua vitu kwa sababu mimi bado najifunza. Naye pia ilikuwa hivyo, sema kutokana na misunderstanding zake na uchu wake na roho yake ikatokea misunderstanding. Lakini kama unavyojua ni mtu wa kuchamba, yani kama nilivyokuambia. Yani hawezi kufanya interview bila kumzungumzia mtu. Kwa hiyo ndo kawaida yake.
Kulingana na mpinzani wako, nadhani ugumu utakuwepo wapi siku ya kesho?
Ushindi tu, hamna ugumu. Sisi tushamsoma, tushamwangalia, yani ana ngumi yake moja, sio kati ya miuku, sio nini, sisi tunampiga nayo hiyo hiyo. Ushindi.